Mimi Jabiri Omari Makame, mkuu wa wilaya ya Gairo, ninaukabidhi mwenge huu wa uhuru kwa mkuu wa wilaya ya Kilosa Mheshimiwa Shaka Hamdu Shaka. Mwenge huu wa uhuru ukiwa unawaka, unameremeta vizuri, tayari kukimbizwa katika wilaya yako ya Kilosa ili kuweza kuendeleza kudumisha fikra, falsafa na mawazo ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini ninaukabidhi wakimbiza mwenge wote sita wakiwa na afya njema, wakiwa timamu na wakiongozwa na kiongozi wa mbio za mwenge wa uhuru kitaifa Comrade Godfrey Eliakimu Mzava. Ninakuombea Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mimi Shaka Hamdu Shaka, mkuu wa wilaya ya Kilosa, nakiri kupokea mwenge wa uhuru ukiwa unawaka unameremeta kutoka kwa ndugu yangu Jabiri Makame, tayari kwa kukimbizwa katika wilaya ya Kilosa.
Na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Tuna mabonde mengi yanafanya, nasema kwa kinywa alafu kwa kusitiri. Nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania, majira yetu haya. Alafu kwa kusitiri nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania, majira yameukomesha. Yetu haya yangekuwa ni sasa mwisho wa nchi.
Chini ya kasi.
Muungano wetu mtamu kama tende na halwa, nimeupenda sana tena, ni mtamu katika miaka 60, si ndio?
Kilosa Uhuru oye! Hodi Kilosa.
Karibu. Hey.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba pia Mwenge wa Uhuru oye! Kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru, uchaguzi wa serikali za mitaa.
Pata.
Gairo ya Mheshimiwa DC hoye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza kabisa tunakushukuru. Sisi vijana wako tunakushukuru sana kwa mapokezi mazuri, lakini kwa kukaa nasi vizuri tangia jana hadi leo mnakuja kutukabidhi katika wilaya ya Kilosa. Hakika kwa pamoja tumefanya kazi iliyotukuka sana na tumeuheshimisha Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Gairo. Hongereni sana, Mungu wa mbinguni ataendelea kutubariki kwa pamoja. Tunaomba sasa tuelekee Kilosa. Kilosa na Mwenge wa Uhuru oye! Hodi Kilosa! Tunakuja.
Karibu.
Tuliona namna gani hatutaifikisha.
Kilosa siku zote ni walimu. Mtoto hajawahi mshinda mzazi. Asante fighter, fighter. Wameipata hiyo.
Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kabla sija kukabidhi kiongozi wa Biuka, mwalimu wangu Profesa Kabudi aliwahi kutuambia kwamba mafanikio yoyote ya taasisi, mafanikio yoyote ya jamii, mafanikio yoyote ya mahala popote pale yanatokana na kiuongozi. Ukiona kuna mafanikio mazuri katika taasisi, ujue kuna uongozi bora. Ukiona hakuna mafanikio, ujue kuna tatizo la uongozi. Kwa hiyo kazi nzuri ambayo nimeitanguliza kuisema, wanaoendelea kuifanya vijana hawa inatokana na uongozi madhubuti, uongozi mahiri na uongozi bora unaotolewa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024. Sisi wananchi wa wilaya ya Gairo tulitamani sana kuendelea kuwa naye, tuendelee kujifunza busara zake, hekima zake, umahiri wake na uwezo wake. Lakini kama walivyotangulia kusema wengine, jambo hili ni la kitaifa. Wakimbiza mwenge hao wanahitajika kila kona, lakini mwenge huu ni wa Tanzania wote. Kwa naomba sasa nitumie fursa hii kukukabidhi mkimbiza mwenge wa uhuru kitaifa, ndugu Godfrey Eliakimu Mzava kutoka mkoa wa Mwanza. Comrade Eliakimu oye! Mwenge wa Uhuru oye!
Ndugu mkimbiza Mwenge wa Uhuru 2024, ndugu yangu Godfrey Eliakimu Mzava, ukiambatana na wakimbiza mwenge wenzio, ndugu viongozi mliopo mkiongozwa na mkuu wa wilaya ya Gairo, ndugu yangu kabisa kabisa, nimelea mwenyewe Jabiri Omari Makame, na mkurugenzi wa halmashauri ya Gairo ndugu yangu Sharifa. Mkikosea mimi nachapa fimbo tujue, sababu ni ulezi wangu. Na leo mmekuja kwa baba, najivunia pande zote mbili, najivunia uzazi wangu na najivunia ulezi wangu. Gairo ye. Wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ya Gairo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pamoja na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilosa, wajumbe wa kamati ya usalama wilaya ya Kilosa, mkurugenzi wa halmashauri kwa pamoja na bosi wako mwenyekiti wa halmashauri, waheshimiwa madiwani mkiwa pamoja na mabosi wenu viongozi wenzetu, Mheshimiwa Kabudi mbunge wa jimbo la Kilosa, Mheshimiwa Londo mbunge wa jimbo la Mikumi, tunawashukuru sana kwa uwepo wenu. Waheshimiwa madiwani wote mlioko hapa wa kata zetu 40, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa vilivyomo ndani ya wilaya ya Kilosa, nimewaona karibia vyama 9 vyama vya siasa mko hapa, wakuu wa taasisi za serikali na za umma mlioko hapa, viongozi wa mabenki ndani ya wilaya ya Kilosa mlioko hapa, nimeona wote CRDB, NMB na wengineo wote mko hapa, makatibu tarafa, wakuu wa idara na vitengo, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji mlioko hapa, vijana wetu wa hamasa, viongozi wote na wananchi wote mlioko hapa, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Kilosa, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa.
Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima na kuweza kukutana siku ya leo katika viwanja hivi kwa ajili ya kazi kubwa iliyoko mbele yetu ya kupokea Mwenge wa Uhuru na kuukimbiza ndani ya wilaya yetu ya Kilosa. Lakini mbili, niwashukuru sana ndugu zetu wa wilaya ya Gairo kwa kutuletea mwenge huu ukiwa unawaka, unameremeta na ukiwa tayari kabisa kuja kupokelewa na kukimbizwa ndani ya wilaya yetu ya Kilosa. Tunawashukuru sana kwa heshima hiyo na tunawahakikishia kwamba mambo mazuri mliyofanya Gairo tutakuja kuyafanya na huku kwa baba zenu Kilosa. Nipende kuchukua fursa hii kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya viongozi wote wa wilaya ya Kilosa kuwakaribisha sana kiongozi wa mbio za Mwenge pamoja na msafara wako ndani ya wilaya yetu. Mwenge wa Uhuru wilaya ya Kilosa utakimbizwa umbali wa kilomita za mraba 331.9 ukipita katika tarafa 6 kati ya tarafa 7 zilizomo ndani ya wilaya ya Kilosa, ukipita katika kata 21 kati ya kata 40 zilizomo ndani ya wilaya ya Kilosa, ukipita katika vijiji 37 kati ya vijiji 138 viliomo ndani ya wilaya ya Kilosa, na utapita katika miradi 7 ya maendeleo yenye thamani ya shilingi milioni 2,883,413,707.7 sawa na 100%, ambapo shilingi milioni 100,800,000 sawa sawa na asilimia 0.6 ni mchango wa wananchi na shilingi 58,772,400 sawa na asilimia 2.4 ni mchango wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Shilingi milioni 967,916,557.29 sawa na asilimia 33.57 mchango wa serikali kuu, na shilingi bilioni 1,854,924,750.42 sawa na asilimia 64.33 ikiwa ni mchango wa wahisani. Miradi minne itazinduliwa, mmoja utafunguliwa na miwili itaonwa. Miradi hii ipo katika sekta ya elimu, afya, barabara, maji, kilimo na maendeleo ya jamii. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2024, nikuhakikishie wewe na msafara wako maandalizi yote kwa ajili ya kukimbiza Mwenge huu wa Uhuru ndani ya wilaya ya Kilosa yamekamilika, na mwenge huu utakimbizwa, sio kutembezwa, ndani ya wilaya ya Kilosa ili uweze kumulika, kuona na kushamirisha maendeleo ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2024, baada ya maelezo hayo mafupi sana, sasa nitamke kwamba tuko tayari kuukimbiza mwenge huu ndani ya wilaya ya Kilosa kutoka muda huu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Dr. Samia Suluhu Hassan. Nawashukuru nyote kwa kunisikiliza. Tuko tayari kwa ajili ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru. Karibuni sana. Kwa mara nyingine tena niwashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Gairo, nakushukuru sana wewe pamoja na viongozi wenzio. Niwatakie mrejee nyumbani salama, na nyinyi muendelee kutuombea jukumu hili tukalikabidhi kesho kwa ndugu zetu wa Kilombero ikiwa salama usalimini. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, sisi wilaya mkoa wa Morogoro kwa bahati nzuri tunasema ni baraka, tumekuwa na baraka ya mafuriko, na wilaya ya Kilosa ni miongoni mwa wilaya ambazo tumepigwa kofi kubwa la mafuriko, na ndio maana leo mnaona tumejiachia, tunaogelea, hatuna wasiwasi, tumeshazoea mambo haya, na tunaamini na nyinyi mtakwenda na mtazoea vitu kama hivi. Ni baraka kubwa sana, kilimo kimeimarika na maendeleo yameshamirika.
Wananchi tunaanza kukimbiza mwenge kwanza, tunaanza kukimbiza mwenge mpaka tutakapopanda kwenye magari.